Amen. Kuna wimbo unaimbwa, "You are highly lifted up, Jesus." Nani anatuongoza hiyo wimbo kidogo for 2 minutes? Jesus, Jesus. Praise the Lord. Yaani tuchangamke. Umekula chapati, hata mimi nimekula chapati nyingi kuanzia 24th. Praise the Lord. Lakini Mungu ni mwema. Hallelujah. Amen. Let worship.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Yes.
You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. We say, you are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus. Hallelujah. Jesus. Oh, you are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. Oh, we say, you are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. Oh, we say, you are highly lifted up. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus.
Lord, we worship you, Lord, we praise you, magnify your name. We glorify your name, Lord, we magnify you. Praise your name, oh my Father. You are highly lifted up, Lord Jesus. Oh,
Umeinuliwa Baba katika nchi yako, maana wewe ni Mungu
Lord, we give you praise. Lord, we honor you. Thank you, Lord.
Zetu ni kwa nguvu zako
Even for your entrance of your word, O God. Thank you, Lord. As we share your word, O God. Well, Lord, we will depend on the word, O God. We walk on that word, O King of glory. Thank you because of this glorious service, Lord. Father, we give you praise. We honor you. Thank you, Jesus, Lord. You highly lifted up, O Father. Father, we worship and we praise you. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. You can take your seat. Tunaweza kuketi. Thank you so much. Yes. Thank you, Chuman. Mimi naitwa Caleb. My brother Caleb Mwangi. I'm born again. I love Jesus so much. Praise the Lord. Pastor is my friend, is my brother for many years. I think now it's for more than 4 decades. 4 decades ni kusema 40 years because we are age mate. We are not young. Actually, we are 46 years now, eh? Sisi kuna miaka 46 kwa kuzaliwa. So tulijuana na miaka 7. So fanya hesabu yako 46 minus 7 kwa sababu tulijuana tukiwa class 1. So tumekuwa na pastor for 39 years. Praise the Lord. Na tumekuwa kwa wokovu, next year tutakuwa na miaka 30 ya kumtumikia Mungu. Tupigieni Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Hallelujah. You have a good pastor, is a good pastor. This man is loaded. Man of God is loaded. Praise the Lord. You have a good pastor. Thank you, Pastor. Thank you for your family, Esther. They are our family friends for many years. Praise the Lord. Are you happy? Last time nilikuwa hapa, sikuwa hapa, tulikuwa mahali pengine. Praise the Lord. Leo niko hapa. Are you getting what I'm saying? Last time I was preaching, I was not here. We were in another place. Now we have shifted to a big place. Can we clap for God? Praise the Lord.
That is growth. Bwana Yesu asifiwe. Yes, that is growth. Ninasalimiwa na familia yangu, tumekuja na wao, but kwa sababu ya Christmas. Unaona Christmas vile kuko, tumebarikiwa, lakini sio watu wote, watu wamesafiri. Hata familia yangu tumekuja na wao, nao pia wako katika mood ya Christmas, wamechoka, shughuli zimekuwa nyingi. Praise the Lord. One, ni kitu naweza kusema kitu ya kwanza, na huwa nasema sana nikiongea kuhusu pastor. Juzi nilikuwa naangalia picha zetu za kitambo tukiwa na yeye. Na ni nyingi, nitakutumia pastor. Picha zaidi ya 20. Saa zingine tumevaa makoti makubwa, kamwili kalikuwa kadogo. Saa zingine tuko hivi, lakini Mungu ametubariki. Hii kiganjo wakati tuliingia kulikuwa hakuna stima. Hizi nyumba kulikuwa hakuna. So hapa kulikuwa na nyumba moja kwa huku kule kwa kiganjo. Unajua pale Kimosho kwa kina Bam kule kwa Kakinya. So hii laini yote ilikuwa nyumba ni moja huku hapo ushuke hivi kwa kina Mboro uende ende hivi, nyumba zilikuwa chache. Tulikuwa tunaomba tunasema tunataka kiganjo ikue. Tunataka kuona kiganjo kukiwa na stima. Tunataka kuona kiganjo kukiwa na maji. Sasa hii naona we have everything. Praise the Lord. Mimi nikitembea huku naonaga ni Mungu amejibu maombi. Praise the Lord. Na more we are still preaching the gospel. Praise the Lord. Today's message, the real meaning of Christmas. Tell your neighbor the real meaning of Christmas. That's the title of our message today. The real meaning of Christmas. Praise the Lord. Tuko na challenge kidogo kwa sababu hatuna screen hapa. So, I think somebody will lead to me in the book of... Okay, let me lead. Yeah? In the book of Luke chapter 2, verse 11. The Bible says, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Praise the Lord. We are reading the book of Luke chapter 2, verse 11. The Bible says, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. I'm reading King James Version. So, sijui natumia version gani. Praise the Lord. So, Christmas, we are in the mood of Christmas. So, the moment I'm sharing about Christmas, we are still in the mood of Christmas. I praise the Lord. This word, the word C. Christmas starts with the word C. C means Christ has come. Praise the Lord. I think uko na kitabu ya kuandika. Yeah, unakuwa na kakitu unafanya fanya 1 2 3. Praise the Lord. Usio unakuja kanisani bila kitabu, bila notebook, bila whatever gadget. Unakuja tu. Praise the Lord. C means Christ has come. Christ is born and is here now. Praise the name of the Lord. Now we have letter H, which is, I think, the word Christmas. Unaona inaanza na C na H. H stands for hope. We are at rest now because Christ has now come and is our hope. So hope, H means stand for hope. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We have hope because Christ is born. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The moment you have hope in Christ, now you have a voice as a church. Because the voice, the moment you have a voice, a voice is not an echo. God has not given us an echo. Your echo. Do you know echo? We don't have echo. We have a voice. Tell your neighbor, we have a voice, not echo. So we are going to preach the gospel because we have a voice. Praise the Lord. We have hope for Christ. Praise the name of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. God has not called us to be an echo. God has called us to be a voice. So we have a hope in God.
Praise the name of the Lord. And the moment we have a hope in God, now we have the truth of the Word of God. Tunakuwa na truth of the Word of God. And remember that truth does not shift with the public opinion or culture pressure, because God's words stand firm regardless of how loudly and the worldly argue against the word of God. It doesn't matter how the world will argue with the word of God. We have a voice. Praise the name of the Lord. And God's word does not shift. The truth. The truth does not shift with the public opinion. Hata watu wanafikiria nini? Praise the Lord. Because we have hope in the word of God. It doesn't matter how people argue with the word. It doesn't matter how the world argue with the word. Because the truth of the word of God does not work with the public opinion. Because the truth of the word of God stand. Tell your neighbor, the truth of the word of God stand. Praise the Lord. Who is this Jesus? Ask your neighbor, who is Jesus? Praise the Lord. You have to understand yourself. You have to know who is Jesus. Jesus is the image of the invisible God. Jesus Christ is the image of invisible what? God. Praise the Lord. So the moment you have Jesus, the moment you have Jesus, we have that imprint. Tuko na huyo Yesu, tuko na huyo Mungu. Because he is the invisible, he is the image of the invisible God. Praise the Lord. Jesus Christ is the resemblance, ni mfano wa Mungu, the profile of the invisible God. Bwana Yesu asifiwe sana. He is the profile of the invisible God. Bwana Yesu asifiwe sana. So the moment we're in this mood of Christmas, nilikuwa naangalia maandiko ikisoma in the book of Matthew chapter 2, Yesu akazaliwa. The wise men wakasema wameona nyota, wakaifuata. Biblia inasema naye Herode hakufurahia kwa sababu mkombozi anazaliwa. Praise the Lord. Alikuwa na shida kwa sababu alikuwa anajua kwamba kutakuwa na impact katika dunia. Herode alikuwa amekasirika sana kwa sababu ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Praise the Lord. So how the wise men walikuwa wanauliza, tumeona nyota yake. So walikuwa wanafuata nyota. Tunataka kujua ya kwamba anazaliwa wapi. Na wakati walifika penye wakaona nyota yuko mahali pale na wakajua ya kwamba anazaliwa pale. Kitu ya kwanza ilifanyika pale, they worship the Lord. Tell your neighbor, they worship the Lord. Praise the Lord. And they gave gift. Kitu ya kwanza walifanya wakati kuona yule mtoto, praise the Lord, they worship. Walipiga magoti waka worship. Number 2, they gave gift. Ukikutana na Yesu mpaka ubadilike, mpaka uwe mtu wa worship. Ambia jirani yako utakuwa mtu wa worship. Praise the Lord. Kitu kingine walifanya, nilikuwa nasoma pale in the book of Matthew chapter 2. Hatutasoma yote, ni kubwa. Enda usome. Herode akaulizia vizuri sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mjanja. Ule mtoto amezaliwa wapi? Lakini alikuwa na ujanja, anataka kujua amezaliwa wapi kwa sababu amekasirika, ili mtoto wamuue yule mtoto. Naye wale watu ambao walikuwa wameona nyota walikuwa wameambiwa na Mungu, mkimaliza kumwabudu ama kufanya kenye mumeenda kufanya, msirudie ile njia yenye mlikuwa mmekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na Yesu unabadilisha njia. Kama wewe ulikuwa hujaokoka, ukikutana na yeye, ile njia yenye ulikuwa umekuja nayo unakuja njia nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana ama hatupatani? Unaelewa kitu ama hujaelewa? Wakati waliabudu ule mtoto, wakatoa kila kitu. Biblia inasema kwa sababu walikuwa wameambiwa na Mungu kwa ndoto, msirudie hiyo njia, kwa sababu kulikuwa na mpango wa Herode kuua ule mtoto. Walibadilisha njia. Ile njia walikuja nayo, walirudi na njia nyingine tofauti. Inamaanisha nini? Ukikutana na Yesu, ulikuwa kwa shida, mpaka shida zako mpaka ubadilike. Piga Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Walibadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea mbele, tunasoma kutuko kwa R. Tumesoma C, tukaona Christ has come. Tukaenda kwa H, tukaona H stand for hope. Now R means Righteousness. Ambia jirani yako righteousness. Righteousness kwa Kiswahili wanasema haki. There is no need to struggle to please God with our works of righteousness because he has made us the epitome of righteousness. God has made us righteous. Tell your neighbor, we are righteous before God. Praise the Lord. Ametufanya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. So the moment you are born again, now you are in relationship with God. Tulikuwa na Bible study hapa asubuhi. Tulikuwa tunasoma about that relationship, how we should preach the gospel. Ile Bible study tulikuwa nayo hapa asubuhi. So the moment umeingia kwa Mungu, God has made you righteous. Unajua kuna watu they don't know the meaning of the word righteousness. You are born again, lakini kila wakati you are devil conscious. Kila wakati unasikia shetani. Unajua kuna watu wako hivyo. Hakuna kitu kingine nasikia ni dhambi. Ameokoka lakini kila siku unatubu mara 50. Unashindwa kwani huyu mtu wako upande gani? God has made you righteous. Tell your neighbor righteous. And we are walking with the consciousness of his righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. The real meaning of the word repentance is to turn around. Tell your neighbor to turn around. Bwana Yesu asifiwe. Sio kushinda. Unajua kuna Wakristo kazi yake akipiga magoti ni kulia na kutubu. Hakuna kitu kingine, kwa sababu yeye anajua amesegenya. Sasa akishika ni kusema ya kwamba ile dhambi tumefanya Mungu unajua na ile hujui. Hakuna kitu wewe mwenyewe hujui, na wacha kuongea kuomba maombi yenye ya kujikoroga. Praise the Lord. The real meaning of the word repentance is to turn around. Kama ulikuwa hutoi tithe, unaanza kutoa. That is what we call it repenting. Ulikuwa unasengenya, sio kushinda ukishikana mikono jioni, Baba wale tumejua kuna mahali tumeongea maneno, tumesengenya sijui nini nini, wacha hiyo maneno. Praise the Lord. You get to another level of understanding Christianity. Christianity is not a religion. It's a relationship with God. Sisi hatuko kwa dini, we have a relationship with God. Tell your neighbor you have a relationship with God. Praise the Lord. Sisi kama wale wanasemaga dini yetu. Sisi it's not dini yetu. It's a relationship. Na relationship, ukiwa na relationship with God, you must change. Tell your neighbor, change. So God has made us the epitome of righteousness. Now we are in the letter I. I means inheritance. Praise the Lord. Tunaandika ama hatuandiki? Tumefika wapi? Tumefika wapi? Tuko kwa I. I means inheritance. Inheritance has been bestowed on us. We are now no longer poor. Rather, we are joint heirs with Christ. We are not poor again. We are inheritors. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. We are joint here with Christ. Praise the Lord. I also in the book of Romans chapter 8, 17. Praise the Lord. Are we together? We are inheritors. So we have that inheritance. God does not reform the old nature. Kitu ya kwanza, because of inheriting the kingdom of God, now God is not looking our sinful life. Praise the Lord. Somebody who is born again has inheritance in the kingdom of God. Praise the Lord. So this man who is born again, the new creature, is not the old man. It's not that man who was in the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio shida imekuwa. Wakati uliokoka, wewe yule mtu alikuwa in the Eden of Garden. Wewe ni a brand new person. Tell your neighbor, I'm a brand new person. I have inheritance. I have zero mileage. Wacha sisi tulianza zero mileage. Zero mileage ni kusema tulikuwa hatujatumika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenye mimi nafanyaga biashara fulani na pia nauzaga magari. So unaweza kupata gari tunauza imeandikwa imepatiwa namba mpya. Lakini ile gari unasikia ni ya 2018. So ilikuwa inatumika lakini bado itapatiwa namba mpya. Lakini unaweza toka hapo uende kwa DTW upatiwe gari ya haijatumika kabisa, inaitwa zero mileage.
Sisi ambao tumeokoka tulianza zero mileage. Hakuna vitu za kitambo zinaweza kutufuata. Ambia jirani yako, hatuwezi kufuatwa na mambo ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Because we have what? Inheritance. We are joint heirs with Christ. And we are sitting together with Christ in the heavenly realms. Praise the name of the Lord. The new creature. The new creature. Praise the Lord. It's not that man who was repaired. We were not repaired. We were not repaired. We were not refurbished. Refurbished ni kitu kama hii inaweza fanywa upya. We were not refurbished. We were supplanted from the old nature to a new nature. Praise the Lord. Mambo ya nyanya haiwezi kukufuata because you have inheritance. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Are you happy? Thank you. I'm happy to be in this service. Nina celebrate kwa sababu nilikuja juzi, nilikuja huko 24th. Na nashukuru watu wawili wameokoka huku Kiganjo. Tupigie Bwana makofi. So, be a soul winner. Tulikuwa tumefika wapi? Wale wanaandika tulikuwa tumefika wapi? Yes, pastor amewaambia mimi ni mwalimu na mimi huwa nachokoza watu. So, mlikuwa mshaambiwa. So nawauliza maswali. Tuko wapi? Haya, tunaingia letter what? S means salvation. Tell your neighbor salvation. Salvation has been consummated since Christ has come. We have salvation. The reason Jesus Christ came in this world, he came to destroy the work of Satan so that we may receive salvation. Praise the Lord. Now we have salvation. We have shifted from ufalme wa giza. Now the Bible says that we were transferred to the kingdom of light. Another version inasema we were transferred to the kingdom of his dear son. So we have salvation. Hakuna kitu kizuri kama kuokoka. Mtu akiokoka anapatiwa alama ya Roho Mtakatifu. Ukitembea hata shetani anajua huyu ameokoka. Praise the Lord. Kuokoka pia mpaka uwe mtu wa kusoma neno la Mungu. Tulikuwa tunasoma hivyo Bible study, na uwe mtu wa kuomba. Praise the Lord. Sio maombi ya kusema asante Baba tumeshinda vizuri, tunalala utulinde usiku, alafu unalala. Hiyo maombi bado iko chini sana. Hiyo maombi iko chini sana. Iko chini sana. You need to wake up and speak in tongues. Speak in tongues. Pray fervently. Biblia inasema fervently. Praise the Lord. Kwa sababu kama unataka vitu vitendeke mpaka huo, sio kama wanafunzi wa Yesu wanauliza kazi. Yesu anawapatia kazi, twende tukaombe. Na wao ndio wameuliza kazi. Kufika kule wameanza kuzinzia. Na wao ndio wameuliza nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko wapi sasa? We are in the letter what? Letter T means tell the untold that Christ has come. Tell the untold that Christ has come. Tell someone about Jesus today. So T, tell somebody or tell someone about Jesus. Praise the Lord. Tell someone about Jesus. Jesus Christ, we need to preach the gospel. We need to make this world that kila mahali wakienda wanakuta. Unaona vile tumejenga kanisa imejengwa hapa. I told you last time that we are Kiganjo principalities. I told you that nothing that will happen in Kiganjo without our consent, without our permission. Praise the Lord. There is no witchcraft or muganga atafanya mambo yake chini ya mti bila ruhusa yetu na hatafanya. Praise the Lord. Hallelujah. Because now we have that power. Tulisema asubuhi, power is not powder. Power is the power of the Holy Spirit. Praise the Lord. Tell somebody about Christ. Tell somebody about Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu uko nao wamama wahubirie Injili. Wale vijana mko nao kazini wahubirie Injili. Praise the Lord. Tuko wapi sasa? Tuko leta ngapi? Tuko leta A mean ministry. Andika ministry. Ministry which refer to taking our places of reconciliation. Praise the Lord. The book God has given the ministry of reconciliation. Ministry. So we are not here to just occupy this church. We are in the ministry of reconciliation, bringing people To the kingdom of God. That's one of the reasons Jesus came in this world, to the ministry of reconciliation. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. We have these people who are not born again. We need to preach gospel to them. We need to reconcile back them to the kingdom of dear Son. Praise the Lord. The time is short. We should not be ashamed of the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Why? Asubuhi tulikuwa tunauliza why? Kwa nini hatuhubiri Injili? One, tukaona either huna idea kwa nini uliokoka, ama uko muoga, ama you are ashamed. Kuna vitu kadhaa zinaweza kuzuia uhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza pale kazini unaelezea watu kuhusu wokovu. Last time nimempatia kazi nikauliza ni watu wangapi umeleta kanisani? Na swali bado linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisimama unasema Mama Nyabura, Mama Kamau, Baba Otieno, wale ni mimi nilileta hapa kanisani. Wewe angalia umeleta nani? Tell that somebody, tell someone about Jesus today. Praise the Lord. Tuko leta ngapi sasa? Tumetoka M, the Minister of Reconciliation. Now tuko kwa letter what? A means acceptance. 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 The whole world that they have been forgiven and accepted by the Father, irrespective of their past. We need to tell the world that God has that acceptance. Wamekubalika, acceptance. When you tell the world that God amewaaccept in his kingdom. Praise the Lord. We cannot do this without the power of the Holy Spirit. Praise the Lord. We need to go out and tell people that they are celebrating Christmas. Most of people, they are celebrating Christmas because they don't understand what Christmas means. Praise the Lord. Wengine wanasema mimi sikunywagi pombe na kunywaga Christmas peke yake. Sasa sikia watu wakisema hivyo. Mimi hata sikunywagi lakini Christmas pekee. Kwa sababu understanding ya Christmas kwake ni kusherekea ama ndio ile siku anafanyaga vituko. Anasema mimi vituko ya mwisho nilifanya ni Christmas. So Christmas yote. Hallelujah. Yes. Christmas yake ni ya nini? Ni ya vituko. Mimi ate mara ya mwisho kunywa ilikuwa ni nini? Hallelujah. Praise the Lord. Tumesema ina mean acceptance. Praise the Lord. The whole world, we need to tell them about the forgiveness that God has accepted them. It doesn't matter the problem they have. Hata kama walikuwa wamefanya dhambi kiasi gani, tunaambia ya kwamba Yesu anawapenda. Christmas, Yesu alikuja hapa kuharibu kazi ya shetani. Maandiko inasema, lo, I come with a volume of books. Yesu anasema, it all speak about me to do the will of the Father. Praise the Lord. The moment we keep silent as a church, the church will get another gospel. That's what we were, tulikuwa tunasoma Bible study. Ni kweli? Kanisa ikinyamaza, the world will get another gospel. Not this the gospel that we are preaching today. Kwa sababu wewe umenyamaza, watu wameingia chama zingine ambazo ni mbaya. Shetani sasa anafanya kazi sana. Na si mpaka tusimame kama kanisa kufanya kazi ya Mungu. Praise the Lord. Ukiingia kwa social media, ameweka mpaka vitu za watoto ya kwamba hao watoto wote wakifanya hivi vitu watakuja kudoubt Mungu. Youth. Ndiona kila mtu ako kwa simu. Si ati kwa simu ati kuna vitu wanasoma. Very few people wako kwa TikTok kufanya vitu yenye za biashara, wengine ni kuangalia vituko huko ndani. Kwa sababu kanisa imenyamaza. The real meaning of the word Christmas is preaching the gospel and telling the world about Jesus. Praise the Lord. We cannot fill this church kukaa tu. We need to preach the gospel.
We need to tell the world that God has accepted them. Praise the Lord. We cannot remain silent without telling them the untold that Christ has come. Tell someone about Jesus today. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mchungaji hangesikia injili, mtakuwa na mchungaji hapa. Praise the Lord. Naye mchungaji si ako na watu hapa wengi sana hapa. Nao watu wakienda wahubiri, tutakuwa na makanisa mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Si tunakuwa ya kwamba sasa watu huku nje badala ya kunywa pombe wamepata nafasi ya kuabudu. Tupigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because the flesh cannot be improved. One thing nilikuwa tunaongea jana na pastor, nimwambia the problem with us, huu mwili, unayo mwili, huu mwili unaitwa flesh, inastahili kusulubishwa msalabani, ikufe. But we should not improve the flesh. Tell your neighbor, don't improve the flesh. The flesh was meant to be what? To be crucified. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisulubisha mwili utapata nafasi ya kuomba. Kuna kitu kimoja kibaya sana. One, ukiona mtu hasomi neno na mtu haombi. Pastor, ukiwa na watu kama hao, ngojea vita. Mtu haombi na mtu hafanyi nini? Hasomi neno, anakuwaga na maneno. Mtu ambaye hana neno anakuwaga na nini? Mtu hana neno anakuwaga na maneno kwa sababu hana neno. Instead of having word, anakuwa na words. The difference between word and words. The Bible hii tunasoma is a mixture of many things. Actually, Biblia watu wanasema is the word of God. But the Bible is the word of God. Also inside there are words of demons and there are words of men in the same Bible. So we should know what belonged to us and what was for us. What belonged to you and what was for you. Hiyo kitu tunaelewana kweli? Tunasema Biblia is full of word, is word of God, and still in that Bible there are words of men and there's the word of demons. So it's for you to understand the word of God. Praise the Lord. So the moment you fail to read the word of God, now you have words. And the moment you have words, you will give us another gospel because you have words. Tell your neighbor, mimi niko na neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunashiriki, tuko pamoja ama tumepotea? Tumepotea ama tuko pamoja? Praise, pigia Bwana Yesu makofi. Because Christmas, it means also to overcome. Praise the Lord. I think tumemaliza zile vitu tulikuwa tunasoma. Tumefika letter A ya mwisho. Tulifika ya mwisho A, eh? Yes. Praise the Lord. What does it mean to overcome? Because the Bible says we are overcomers. To overcome is to overpower. Sema ni to overpower. The Bible says that we are overcomers. Sisi ni washindi. What's the meaning of the word to overcome, overpower, to overcome? To overcome is to overpower. Tell your neighbor to overpower. Yaani to overpower, unaona kitu unakiangusha. Unaona, ushaona wrestling vile watu wanaendaga wrestling. Mtu mmoja amelaliwa, alafu anageuza ule mwingine. Alafu ule mtu wa wrestling referee anasema 1 2 3. Ule mtu ambaye amepigwa mara ya tatu anashi. So because we Bible say we are overcomers, now need that we overpower. We have overpower the opponent. Praise the Lord. Tuko pamoja. Another word overpower also is to defeat. Overpower means to defeat. Tell your neighbor, defeat. So the moment you overpower the enemy, na musipotee, tuko pamoja. Tumesema we are overcomers. To overcome, also overpower. Tuko pamoja. Then the moment, because overpower also is to defeat. And to defeat to the point where your opponent cannot respond.
Bwana Yesu asifiwe. That the opponent cannot do what? Respond. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Is your opponent responding? Is your opponent responding to a business? Your opponent. Your opponent is the devil. Praise the Lord. Is your opponent the devil responding to your business, to your family, to academic, to your career? Praise the Lord. So if that person is still has power, that means you need that to defeat to the point where he cannot respond. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ili ushinde shetani mpaka uwe na ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi walikuwa na Yesu, lakini kwa sababu walikuwa bado, tulikuwa tunasoma hapa, walikuwa bado katika ile Old Testament, kulikuwa bado hakuna manifestation of the Holy Spirit, kulikuwa hakuna wokovu. So Yesu ako na wanafunzi wanaenda wakiongea, wanaenda hivi, wanaenda hivi, lakini bado wako kwa kimwili. Until in the book of Acts, whereby they were filled with the power of the Holy Spirit. Praise the Lord. And the moment they were filled with the power of the Holy Spirit, then there's, in the book of Acts, unaona kuna death. At actually the New Testament, because it was signed by blood, inaanzaga hapo vizuri. Ndio wanaelezea what the meaning of the word testament. That depends, the dispensation of the grace. Sisi ambao tulikuwa hatuko tukakuja tuko katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweza kumshinda shetani. So bado wako na Yesu lakini bado hamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawaambia nyinyi mtafanya 1 2 3, lakini wanakataa. Lakini Yesu anawaambia nyinyi, kwa sababu alikuwa anaelewa ya kwamba bado hawajui, hakuna udhihirisho, bado hakuna lakini wakati Yesu alikufa ndio kawa watu wameanza kujua, oh, hii ndio inaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kuhubiri Injili. Praise the name of the Lord. Wakaanza kujua ya kwamba the dispensation of the grace of God. Na hiyo ndio tumezaliwa ndani yake. Sisi ambao tumeokoka, we are in that dispensation of the grace of God. Praise the Lord. The difference between sisi na watu wa Old Testament, sisi we have the Holy Spirit. Hatuwezi kushindwa, wewe uko na grace na uko na Holy Spirit. Wale watu walikuwa hawana hiyo vitu. The Spirit of God was coming mara moja. Unajua kitambo kulikuwa hakuna Roho Mtakatifu. It was the Spirit of God was coming occasionally. Unasikia Roho, and the Spirit of God came to Elijah, and the Spirit of God came to Samson. Anakuja alafu anaenda. Sisi ambao tumeokoka, there's what called the indwelling of the Spirit, the Holy Spirit in us. And the Spirit of God is God in us. Praise the Lord. So we cannot be defeated. We need to defeat our opponent to the point where he cannot respond. Praise the Lord. Tunapotea ama tuko pamoja? Mimi, I'm speaking about the meaning of the word Christmas, because it's all about the power and the divine exchange. Yesu hangekuja hapa duniani, lakini alikuja kwa sababu ya nini? One, Adam alishindwa. Our first Adam sinned. So Jesus Christ now is coming as a second Adam with righteousness, with salvation. Praise the Lord. And the Bible says that the second Adam was a life-giving spirit. And because we are born again and we have that the second Adam in us, now we are life giver. Tell your neighbor, I'm a life giver. Tell your neighbor, I'm a life giver. Kila kitu unashika kinaendelea. Ukienda mahali hakuna life, unapeana life. Bwana Yesu asifiwe. Ukiandikwa kwa kampuni ilikuwa na hasara, inaanza kutoa mazao. Bwana Yesu asifiwe. Because I'm a life giver. Tell your neighbor, I'm a life giver.